Habari zenu, karibuni ni Elimu Kiganjani hapa. Leo hii tutaangalia, je, matokeo ya darasa la nne yametoka au hayajatoka, na kama yametoka tunayaangaliaje? Njia nyepesi zaidi, utakuja kwenye google.com, utaandika kwenye browser yako kama unatumia simu au unatumia kompyuta, google.com. Ukija hapo utaandika matokeo ya darasa la nne 2023. Kisechi kuna option nyingi sana ambazo zitakuja zikiwa zinaashiria matokeo ya darasa la nne, lakini linki hizi zote hizi hazitakupa details zilizokamilika isipokuwa tu linki ya baraza la mitihani ambayo ndio hii hapa NECTA, ikikupeleka direct kwenye peji ya matokeo ya darasa la nne. Je, kweli matokeo hayo yametangazwa kama watu wanavyosema? Ukiangalia katika linki hii ni sehemu ya matokeo, utaona kabisa kwamba kuna matokeo ya mwaka jana, matokeo ya mwaka juzi na mwaka 2020. Kwa hiyo matokeo bado hayajatangazwa, lakini pia unaweza ukarudi kwenye homepage ukaona katika news hapo kwamba habari ya karibuni kabisa ilikuwa ni habari ya matokeo ya darasa la saba. Kwa mwisho wa siku tuseme tu kwamba matokeo ya darasa la saba yametangazwa, lakini matokeo ya darasa la nne hayajatangazwa. Na matokeo yakishatangazwa, tutaona habari hii hapa itakuja hapa, utaona hapo details zake. Najua kabisa karibuni yatatangazwa. Lakini pia sehemu nyingine ambayo unaweza ukaona matokeo hata miaka iliyopita ni hii hapa SFNA, ni Standard 4 National Assessment Test. Kwa ukiingia hapo utaona matokeo. Kwa mfano tukitaka matokeo mwaka jana, utakliki hapo, utachagua mkoa ambao wewe unatokea, kama ni Iringa mfano, itakupeleka kwenye halmashauri za wilaya za mkoa wa Iringa. Kwa mfano Iringa mjini, hizo ndio shule hizo. Unaweza ukachagua shule yoyote, kwa mfano Mboli Boli Primary School. Hii ni moja katika shule ya mkoani Iringa, na hayo ni matokeo ambayo kiujumla ni matokeo mabaya sana, kwa maana shule ina wastani wa daraja D. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo utaitumia kuangalia matokeo ya darasa la nne pale pindi yatakapotoka, pindi yatakapotangazwa. Kwa sasa hivi.